Ulimnyonyesha na Zabua uone, zabua uone.
Alafu mimi nitakuzabua hapa. Hauchukui mtoto wala hakuna cha
Okay, leo tuko hapa tukiiangazia hii movie inayoitwa Sielewi. Sielewi ni jina gani? Sielewi maana yake hukielewi kitu fulani ambacho kinatendeka kwenye jamii au anakitenda rafiki yako. Sasa hii movie imechezwa sana na vijana wawili, wa kwanza anaitwa Baba Salome, wa pili anaitwa Mama Salome. Hawa walikuwa kama vile wapenzi. Sasa kwenye upenzi huu, unajua tena mambo yakiharibika ndoa zinavunjika, mambo yakiharibika ndoa zinakuwa ndo hivyo. Sasa baada ya kuvunjika ndoa yao, Baba Salome pamoja na Mama Salome, Baba Salome aliamua kuoa mwanamke anayeitwa Mariam. Mariam alimvumilia sana kwenye shida na raha, na alikuwa Bennett sana kwenye shida pia, au kumsaidia matatizo mbalimbali. Mama Salome naye alitapatapa sana, yuko huku yuko huku. Wapenzi walikuwa wawili, alikuwa na mpenzi wake anaitwa Petro kwenye hii movie, na mpenzi wake mwingine alikuwa anaitwa Ramso alimaarufu Mtoka Mbali. Hawa alikuwa anawachanganya sana, alikuwa anawachanganya sana. Mwishowe wakajikuta hawaelewi ni nani ambaye anamtongoza na ni nani ambaye ni rafiki wa dhati sana. Urafiki ndo maana huo unakufa kwa namna kama hii. Wapenzi watazamaji, kwa kuiangalia hii movie unaweza kuona ni mzaa, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yametendeka kwenye hii movie. Fuatilia sana vipande ambavyo vinatoka huko YouTube. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Andika Petro TV au aitafuta tu movie yenyewe kwa kuandika Sielewi full episode, utaona maonjonjo yake kama unavyoona hapa. Mariam akijinadibu yuko kwake kabisa, maana alimuacha mme wake wakati akiwa kwenye hali ngumu, na wakati alikuwa akiumwa alikumwacha Mama Salome akaenda zake. Sasa leo kwenye hii movie amekuja sasa kusalimia mtoto wake Mama Salome, na Baba Salome naye ameshaoa. Atafanya nini Mama Salome? Amemkuta ashaoa tayari. Hawa nao wanaongelea kuhusu hii hali ambayo inajitokeza, maana huyu Petro tayari ashaomba namba kwa Mama Salome na akapewa, na huyu naye Ramso ashaomba namba akapewa. Sasa itakuwaje huko mbeleni? Mpenzi mtazamaji, fuatilia sana vipande ambavyo vinakuja huko mbeleni. Nishakwambia usahau kusubscribe na kucomment na kushare.